Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Charles Maige mwenye umri kati ya miaka 45 hadi 50 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka hadi kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 15 yatima ambaye jina lake linahifadhiwa. Jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wengine ambao ni Mwalimu Venus Komba anayedaiwa kumshurutisha mwanafunzi huyo ampe tendo ili asitoe siri na mwenyekiti wa kamati Isaac Kubini anayedaiwa kuifuata familia ya mtoto huyo kwa lengo la kutaka jambo hilo limalizwe nyumbani bila kufikishwa kwenye vyombo husika. Mwanafunzi huyo amesimulia wakati akifanyiwa ukatili wa kubakwa. Tukio hilo lilimkuta mara baada ya kuagizwa super glue dukani na mwalimu wake. Wakati akitoka kununua alichoagizwa, aliipeleka nyumbani kwa mwalimu mita chache tu kutoka nyumbani kwao na kumkuta akiwa ndani na kumlazimisha kuingia kisha kumbaka huku akimtishia kumchoma kisu endapo atatoa siri hiyo. Restuta Teofili ni mlezi wa mwanafunzi. Yeye anaeleza alianza kubaini kuwa mtoto huenda akawa na ujauzito mara baada ya kuona akisuasua kufanya kazi na kusinzia mara kwa mara anapokuwa nyumbani. Hivyo aliamua kwenda naye kituo cha afya ambapo majibu ya vipimo yalionyesha mwanafunzi huyo ana ujauzito wa miezi miwili. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulo Chacha akafika shuleni hapo na kuagiza mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo akamatwe mara moja, huku akilitaka jeshi la polisi kutompatia dhamana kwa kile kinachodaiwa. Kumekuwa na mfululizo wa matukio ya baadhi ya ndugu na marafiki wanaodaiwa kutumia fedha kuzima swala hilo.
Yaani huko mtaani wakimbizwe, aje shuleni mwalimu mkuu atembee naye. Ni vitu gani? Lazima kila mmoja achukue hatua ya kuwalinda hawa watoto. Na kwa lazima ikitokea kama hili ndo tunaonyesha mfano. Huyu bwana hatuwezi kumwacha hivi hivi. Katoto kale mwenyekiti wa kijiji. Hivi kale katoto unafanyaje sasa? Mtoto hana baba hana mama. Msamaria mwema kamchukua na mlea yule mtoto. Anashika nafasi ya kwanza mpaka ya tano, top 5 yupo. Leo umemharibia utaratibu kabisa. Lakini afisa elimu pia cha msingi, hakikisha yule mtoto anamaliza shule, atajifungua huyo mtoto na mwakani atafaulu, aanze form 1. Isije kawa ndio ndoto yake imeishia hapo. Unajua unaweza ukajikwaa tukasema huyu mtu amejikwaa. Unajikwaa kwa mtoto wa darasa la 7, huu si uenda wazimu. Na muwe makini sana mnaposelect mwalimu mkuu, hasa kwa hawa watoto. Huyu mtu amefukuza mke wake, hiyo ilikuwa ni disqualification. Aondoke, abakie mwalimu wa kawaida. Kama hawezi kutunza mke wake na watoto wake akafukuza, atawatunzaje hawa watoto wa watu?
Jenita ni binti ambaye anapenda kumsikiliza mtu, alikuwa hana kiburi, anapenda kwenda shule, na kadiri jinsi nilivyomchukua kumtoa kule nyumbani ni kwa sababu ya mazingira yalikuwa tofauti baada ya mama yake kufariki na baba yake. Nikasema ngoja nimchukue nifanyeje niishi naye. Nikafanya uhamisho wa shule ukakamilika, nikamleta akaanza shule. Alikuja hapa mwaka jana mwezi wa 9, yuko darasa la 6. Kazi yangu natoka asubuhi narudi jioni, natoka jioni narudi asubuhi, na yeye tunakuwa tunafanyaje? Tunapishana. Mwezi wa 6 nilikuwa likizo. Nikamwona yuko tofauti, anakaa amenyongonyea na wakati sio kawaida yake. Kazi anafanya kwa shida shida. Tarehe 18 mwezi wa 6 nilivyoona mambo sio mazuri, ikabidi niende nichukue kipimo. Ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatatu nikamwamsha vizuri, nikapima, sikumwambia anafanya nini. Nilivyopima nikaona kipimo kimesoma vizuri, sikumwambia chochote kile kilichotokea. Ikabidi nikae naye, nikamwambia twende dukani ukachukue vitu, mimi naenda kuchukua nini? Lishe ya mtoto Usagara. Ndo nikampeleka kituo cha polisi. Ehe, nani mwenye mimba? Akanieleza. Nikamwambia basi twende wapi? Polisi. Ulivyonieleza hapa ndo waambie na nini na polisi kama unataka msaada. Nikamfikisha polisi, nikarudisha PF3, wakamtafuta yule mwalimu, akaitwa pale. Alivyofika pale wakawa wanaongea na OCS wa kituo cha polisi, maongezi tu ya kawaida. Baadaye ndo wakamuuliza mwalimu, najua tumekuitia nini? Akajibu, naona kuna mwanafunzi wangu Jenita hapa, labda kuna shida gani? Yule akasema, wewe unajua tumekuitia nini? Akasema sijui. Jenita amekutaja kuwa wewe ndo umefanyaje, umempa mimba. Yupo alidhaminiwa. Alivyodhaminiwa mimi nilikuwa kazini.
Akawa ananitumia message, nilikuwa nimemblacklist. Nikasema ngoja nimtoe blacklist nimsikilize anataka nini. Akanitumia message, vipi? Sikujibu. Ya pili akaniambia uko wapi, naomba tuonane tuzungumze tujue tunafanyaje. Kaambia mimi niko kazini, muda wa kazi hauruhusu kutoka, kwa maana nishapokea kituo, basi tutaonana lini? Kesho. Asubuhi nilivyokuwa kazini, yeye aliwahi hapa kwanza mwalimu. Akamfuata mtoto akamwambia, Jenita, wakikuita wakakuuliza, waambie kwamba mama mdogo alikuwa ameniagiza mnadani Nyang'orongo, mimba ndo nilikoipatia, kwa hiyo mwenye mimba sifanyeje, simjue, nitakupa hata chochote kile. Sasa mtoto nikafika hapa asubuhi akanieleza, mama mdogo, mwalimu mkuu amekuja hapa anaongea hivi.